Sheikh Walidi, umepata bahati. Kwanza ni mtu wa pwani. Bahati ya pili umepata mama yako mzazi ni mwalimu wa Qur'ani. Pili umepata bahati baba yako mwalimu wa Qur'ani. Tatu wewe mwenyewe mwalimu wa Qur'ani. Alafu aliyekufuata akawa mwalimu wa Qur'ani. Lakini wewe ni mudir wa Mahadi Tadhamun. Wale wasiojua kuna mahadi pale Dar es Salaam At-Tadhamun, na huyu ndiye mudiri wake. Kwa hiyo maana yake kazi ya kulea kama ilivyokuwa Sheikh Samiri, ndio maana nikataka mufatane hapo, min qabli an yatamasa, kabla hajaingia mtu kati. Utakuelewaje bwana? Sheikh Hamisi kazi yake atakayokuja atafanya taaliki fupi kwa kile alichokisikia, wapi atajua mwenyewe, alafu yeye ataniteulia hawa wazee hawa, kama atawapa wote au mmoja ataniteulia yeye, huku tena airudi. Atafanya iktitaf. Lakini sasa wewe nataka nikurudishe pale pale kwa huyu mwalimu huyu katika daraja zake mbili. Sijui unataka utuambieje katika upande wa malezi. Mwalimu huyu wa daraja ya kwanza wa kusomesha Qur'ani ambaye Sheikh Samiri kamzungumza, lakini kuna mwalimu ambaye kapanda kadaraja kidogo akatoa khutba, akatoa mawaidha. Hivi ule ulimi wake kule anakoyapeleka maneno hayahitaji malezi haya? Anakuwa na kibali kwa mujibu wa dini, kwa mujibu wa mafundisho wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, awatandike lolote. Maana nakupa mfano kabisa. Mmoja katika sisi vijana tunaosomesha somesha walimu aliwahi kusema akitoa mawaidha msikitini, na hii riwaya riwayatun sahiha muttafaqun alaiha, usiwe na wasiwasi na. Alisema, nyinyi wazee kutawadha mjuu mnamwaga mwaga maji, bora muache mkae nyumbani kwenu huko msikitini. Sijui hii iko sawa haiko sawa, unatuambiaje katika daraja zetu mbili kabla hatujafika huko kwenye ushehe, hapa tunaposomesha na pale tunapopanda sasa. Akina Sheikh Jongo, akina Sheikh Mkoyogore wakatupa khutba hadhara kama hizi, na wewe sema hapa panahitaji malezi au tunafanyaje? Marhaban bik, wewe pelege sasa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin. Salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna binuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yafhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa a'lamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, mabwana watukufu, mashehe zetu, walezi wetu, lakini viongozi wa roho zetu na wapangiliaji wa maisha yetu ya sasa na ya baadaye, na maustadhi wetu, walimu, wenyeji wetu, hadhirin kwa ujumla, na madarueshi wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote nitangulize kwa nafsi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukutana tena katika kiwanja hichi kitukufu kinachokusanywa kwa sababu kubwa ya mapenzi ya ndugu yetu Sheikh Abubakar. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, amtengenezee mambo yake, na kwa haya anayoyafanya iwe ni sababu ya yeye kupita katika wale watakaoingia peponi pasi na kuhesabiwa, na sie tunao Tunahudhuria tushike kanzu yake tupate kuingia. Kabla sijasema mwalimu aweje katika hutuba zake kuhusiana na mchango wa malezi, je, mwalimu anatakikana yale anayoyafikisha kwa wale aliowakusudia yawe yana malezi au yasiwe na malezi? Kwanza nianze kuwashukuru Sheikh Mziwanda na Sheikh Kiungiza babangu na wote mliokaa mkaliona jambo hili lifanywe, na hususan mwaka huu mada ziwe ni hizi: malezi na umuhimu wa mshikamano. Mwenyezi Mungu nanyi awalipe kila la kheri. Ni jambo kubwa sana kwa sababu ndio daira kubwa ya Uislamu. Tukitizama hata Qur'ani ambacho ndio kitabu chetu sisi marejeo, na Mwenyezi Mungu amekifanya kitabu hiki kiwe cha mwisho katika vitabu vyake vyote alivyovileta kutoka huko alipo. Na kama inavyojulikana, al-umuru bikhawatimiha, mambo huzingatiwa mwisho. Kitabu hiki mpangilio wake ukiutizama mwanzo mwisho ni malezi matupu. Suratul Fatiha ambayo ni Ummul Kitab, Mwenyezi Mungu alivyoianza kaanza kwa kusema alhamdulillah, kisha Rabbil alamina. Alikuwa anaweza kusema chochote pale, alhamdulillahi khaliqil alamin, alhamdulillahi razikil ibadi, alhamdulillahi sijui shakuru ibadi, lakini alhamdulillahi arrabb. Ameimodify lafdhul jalala kwa kilma cha Rabb, malezi, kuonyesha kitabu hiki ni malezi matupu mwanzo mwisho. Waliosoma waliotufundisha kina Sheikh Hamid na kina Sheikh Ali bin Muhidini Mkoyogole wanatuambia hii ni husnul matali. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Kwa hiyo ni mada muhimu, mada ambayo kwamba inatakiwa isemwe kila leo. Baada ya kutanguliza hayo, mwalimu ambaye amekijua kitabu hiki na pale anapopata nafasi sasa akaja mbele za watu kwa maana ya kuwafikishia kitabu hiki, basi wajibu wake kukitizama kitabu hiki, hata kama anataka kuzungumzia kuswali au hija, zaka, lakini anyunyize yale maneno yake, sura yake, muonekano wake, malezi. Ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kilichowavutia watu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam sio kule ule utume wake, ni ile picha yake. Ukimuona tu basi we unaacha vyako vyote unashughulika na yeye, kwa sababu alijipamba namna ya kuwavuta watu kwa maumbile yake tu. Kila aliyokusudia kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kulifanya hilo kabla hajamuona, lakini akimuona anabadilisha muradi wake. Yule aliyosema, sijui inasemaje yale maneno, wa afdalu minka, anasemaje?
Hassan bin Thabit lam tara
Wa ajmalu minka lam tara qattu aini, wa afdalu minka lam talidi nisau, wa ahsanu minka.
ajmalu minka lam talidin
Nasema hivi kwa sababu naona mnalalalala. Sasa ili tuchangamke pamoja, kuna kitu kuzungumza kwa njia shirikishi. Na hii Sheikh Abubakar, kwa sababu hakuna vinavyopita pita viburudisho, kwa hiyo watu wakikaa wanakimwa. Nimeangalia pale mpaka sasa tuna saa moja hivi na kitu tunasikiliza tu. Kawaida mwanadamu anachoka. Hebu tusomeni wote zile beti zinasemaje?
wa ajmalu lam tara qattu ayn
Wa ajmalu minka lam tara qatu
wa ahsanu minka lam talid an-nisa khuliqta mubarra'an min kulli aibin qad khuliqta kama
wa ahsanu minka lam talidi. Twende mbele. Khulikta mubarra'an kaannaka. Huyu alipewa, aliahidiwa pesa. Wewe unajua wewe kusema mashairi na kutukana, maana kuna watu wanakuwa vitukani hodari. Sawa, tutakupa pesa tutukanie huyu atukanike.
Rudini katika sababu ya maneno haya, tutukanie na mzigo mkubwa akaekewa, akaahidiwa hilo na akawa yuko tayari, akajipanga kwa buhuri zake kumtusi nani? Mtume sallallahu alayhi. Akawaambia, lakini kabla sijafanya hivyo niwekeni pahala ambapo mtu huyu anapita pita. Kwa hiyo mimi nitatizama nimtukane kuanzia nyele zake au mwendo wake au kitumbo chake, nipate picha hasa ya mtu huyu, taswiri, nende kwenye tasdik. Akaambiwa hapa upita pita sana huyu. Akakaa, kapita mara ya kwanza, kapita mara ya pili, kapita mara, ndo kafyatuka hivyo. Wa ajmalu minka lam tara qatu, wa ahsanu minka lam talidi, mpaka mama yake yeye anaingia katika nisa. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka kad khuliqta, yani mzuri kukushinda wewe, jicho langu katu halijamuona. Mwema wa ahsan kukushinda wewe, hakuna mwanamke yoyote hata mamangu mimi alomzaa wewe. Umeumbwa hali ya kuwa ni mwenye kutakazwa na kila aibu, kila aibu. Sasa kaifanyie kazi hiyo kila kaannaka kad khulikta, kama nini? Ni pambo aliyojipamba na kupambwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kazi yake ya ualimu, awavutie watu ili wafate kile anachotaka kuambia. Kwa hiyo awalu shay, kabla ya da'wa ya maneno kuna da'watul madhhariya. Unatokezaje mbele za watu, hiyo appearance. Ukisema unasemaje, misamiati yako, kucheka kwako, namna unavyobambanisha aya, hata ukilikuta ambalo hili ndilo hasa limeharibu, namna gani unaliondosha lile. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenye anasema Anas bin Malik radhiallahu anhu aliokaa naye anasema, ma kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam la'anan wala fahashan, wa kana yaqulu inda al-ma'taba ma lahu tariba jaminu. Tumsalieni basi tena, tumsalie tena. Anasema nimekaa na mtu huyu hakuwa ni mwenye kulaani watu. Neno shika adabu yako alikutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoka pumbavu alikutoka, na wala hakuwa yeye mwenyewe ni muovu. Kama mwanadamu huwa yakatokea mambo yakamkera akataka mtu kumlaumu, hasemi lile jambo waziwazi, anazungumza kwa kinaya. Malahu tariba jabinu, mtizameni ndugu yenu vipi, mbona japa lake la uso limeingia vumbi? Ndo kamuudhi huyo. Atoki dale we punda, atoki hivyo. Kasimama katika membar, keshajaza aya zake na ameishika mikrofoni na watu wamemtolea macho na masikio wamemkunjulia, akaanza kuwatukana. Sallallahu alayhi wasallam hakuwa hivyo, alikuwa ni mtu mwenye kunyumbulika vile alivyotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fabima rahmatin min Allah linta mbele, walau kunta fadlan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu anaambia kwa sababu ya usababia kwa sababu ya rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, linta lahum. Maneno haya ukiyatizama kaya na matusi matusi kidogo walaini Kidaslamu sio matusi. Yani ni mtu uliokuwa una picha ya maji, ukiwekwa kwenye beseni lenye sura ya tumbo na we unaenea, ukiwekwa katika chombo chenye sura ya chupa na we unakaa vile, ukimwaga chini ndio linta lahum. Ni kwamba uko na kibaka, uko na mlevi, sasa uko na tumtaje malaya. Linta lahum. Mwalimu anatakiwa hivyo, asije kiualimu ualimu wake tu masaa yote kwamba mimi najua na nisikilizeni nayoyataka mimi ni haya, kwa sababu unababatiza. Ndio anayoyataka Mungu katika Qurani na ndio anayataka Mtume sallallahu alayhi.
Rudi kule katika yule mtu aliotoa pipe yake akakojoa msikitini, jambo dogo ndio ingekuwa Kichangani ile
Kafa.
au Mtambani, sijui kumisikiti kama hiyo ipo. Mtume swalla sallam anaona wale sasa, mwacheni amalize kwanza mziki wake. Akamaliza mtu na yule akakunguta, kisha akamwambia nyinyi mliotaka kumpiga tieni maji pale. Pakatiwa maji msikitini. Jamani, haikuwa sebuleni kwa mtu, msikitini. Afdalul biqa'a fil ard, msikitini. Tena msikiti wa nani? Masjidun Nabawi sallallahu alaihi wasallam. Umetiwa mkojo na mtu, akaambia msimfanyie mambo hayo huyu bwana, kwanza mwacheni amalize, kwa sababu ile ni haja ya kimaumbile. Mkimsababishia akaukata ule mkojo atapata kensa, umalizike wote, apumue, kisha amalize, kisha nyie katieni maji. Baadaye akamwita, bwana, huku watu hawakojoi. Mwalimu, shekhe, unatakiwa uwe namna hiyo, hasa katika wakati uliokuwa nao. Nimalizie niwaambie, hizi nyakati hutofautiana. Wakati uliokuwa wakina Sheikh Hassan bin Amiri sio wakati wa baadaye yake kidogo. Wakati wa kina Sheikh Hamid bin Masudi Jongo sio wakati wetu, sio wetu kabisa. Namkumbuka babangu Sheikh Alhadi, Mwenyezi Mungu amrahamu, aliwahi kunipangia hayo. Kuna baadhi ya mambo kabisa akanipangia, wakati huu yalikuwa hivi, wakati huu yalikuwa hivi, na wakati wenu iko hivi, na wakati watakaokuja baadaye tu sisi utakuwa mwingine. Wewe unatakiwa ujue uko na watu wa zama zipi. Uko na watu wa zama, si ndio shekhe? Watu hawa ni wale wakina Sheikh Hassan bin Amiri wakati wa Muawiya ibn Abi Sufyan. Watu wote tukisoma historia tunajua namna mambo yalivyokuwa wakati wake. Alikuwa, niseme kidogo kidogo, Magufuli Magufuli hivi. Mtu huyo alikuwa mkali. Tumeelewana vizuri? Mpaka mtu mmoja akashinda, akamwambia, bwana, mbona tupeleka hivyo bwana? Wakati wa Saidina Uthman haukuwa hivyo. Sawa? Wakati wa kina Saidina Umar haukuwa hivyo. Mbona unatupeleka hivyo? Yeye aliwaambia hivi, tabadharu ataamaru lakum, basi nyie kuweni kama alivyokuwa na Abu Dharri, na mimi ndo nitakuwa kama alivyokuwa Umar. Si inaeleweka? Hichi ni kitu muhimu kwa shekhe huyu, mtu huyu ambaye mimi namfikishia hii mada ya wakati wa kina Sheikh Muhammad Ayubu au wakati sisi wa kina Mafuta.
Du.
Lazima uende kwa mifano. Umeelewa Sheikh Samir? Tabu tunaopata sisi ni kugugumiza kwamba lazima wale watu waliokuwa chini ya Sheikh Ahmed bin Juma ndio hawa tuliokuwa nao sisi. Kala washa dawamu hali min almuhali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ma min yaumin illa wa ma ba'dahu sharrun minhu, hadithun sahih. Hakuna siku isipokuwa inayokuja kesho. Aya tena tuje. Hakuna siku isipokuwa kesho yake ni mbaya zaidi kuliko jana kabisa. Kibaka yule wa miaka 50 sio kibaka wa sasa. Kibaka sasa hodari hodari hodari. Mwizi wa zama zile sio wa Sheikh Muharram. Limetokea tukio Kichangani juzi,
Asante bana. Lete.
sijui huku sijui Kenya, misikiti yote Dar es Salaam kuna wezi wazoefu wa viatu, na kila siku wanakuja na mbinu mpya. Sheikh Hamid, kaja mtu mmoja Kichangani pale anaswali viatu vyake kaeka hapa mwanzo mwisho, kila akiswali akichungulia vipo, raka ya kwanza akichungulia, ya pili, ya tatu, mpaka yuko tashahudul akhir, attahiyatul njom, vipo. Salamu ya kwanza vipo. Unajua kapigwa wapi? Salamu ya huko. Haya, wezi hao zamani walikuwepo.
Lazima uje na misamiati na umuhusu mwizi huyu wa kisasa. Uje na aya hiyo hiyo lakad kana lakum kuhusiana na huyu mwizi wa wama alaina ila albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran. Sallu ala nabi. Wote wanne waliozungumza staili yao ni moja, wanazungumza taratibu, yani wanakulazimisha uelewe. Wote wanafanana, kuanzia mzee wao katuanzia vizuri Sheikh Hassan ibn Sheikh Idi wa Kiburwa, basi vijana wote wamepita mule mule taratibu. Na hiki ndicho nilichokikusudia. Najua Sheikh Walidi, ndio maana tunapendana mshikaji wangu, kwa sababu tunaelewana. Nilichokikusudia mimi kakielewa na ndicho alichotupa Sheikh Mkoyogole. Ifike wakati muelewe wanafunzi wenu wa sasa sio nyinyi mlipokuwa wanafunzi. Na ndio maana hata mimi nimeambulia kusoma skuli kwa timetable moja mara moja moja. Sasa hivi unaingia na kalkuleta darasani kuonesha kwamba yale aliyosema dawamul hali minal muhali, changing lazima iwepo. Zamani tukiimba Sheikh Samiri, hata ukifunika juzu mnacheza na tausi wenu na pamba katikati ya juzu, akija mwalimu mnaanzia popote pale. Alifata alifu kasiri alifu dhamme befata abe kasiri be dhamme. Siku hizi hamna, inatakiwa moja moja, alifu fatha a a be fataha ba ba te fataha ta ta. Ukitaka kuja kule kule zamani a a a nabiana tuana. Mzee Jongo sasa hivi haelewi mtu. Asante Sheikh Walidi. Kwa hiyo walimu wa sasa hivi wanatakiwa watafute misamiati inayoendana na watu wao, watafute lugha zinazoendana na watu wao. Ya ayuhalladhina amanu, walioisikia akina Sayyiduna Abubakar Siddiq kutoka kwa Mtume, sio iliyosikika kutoka kwa masahaba kuja kwa matabi, na sio na hatima yake sio ya leo. Basi ya ayuhalladhina amanu ya miezi miaka 10 ijayo ile ile, lakini itakuwa na sura nyingine. Sheikh Hamis,